Wa ujana wako utakapokamilika. Amina. Lazima tutawaambia siku badala ya nyingine, na lazima kama kijana ubadilike siku badala nyingine. Kama vile kiongozi alivyowaambia, unatakaniwa heshima. Heshima upende usipende, lazima uwe nayo, maana kesho kutwa na utakuwa mzazi, utaheshimu vipi watoto wako? Kwa hivyo ni kitu lazima ushike. Si vijana jinsi mlivyo, eti kama mama unaamka, binti yangu nenda ukapige mswaki, ukiangalia kuna haki kweli? Lazima uimarike, ni kwa ajili ya usafi hata wako mwenyewe. Unapoimarika ndio hatutanyamaza, na Mungu naye anasema hatanyamaza mpaka siku ile utatamatisha ukweli wako utabainika. Amina. Kwa hivyo kama vijana inastahili mjilinde. Wokovu wa Bwana utafika siku utakamilika pale. Hautakaa jinsi ulivyo, ama utajiona nitakaa hivi mpaka lini? Lakini siku ya Bwana itafika, si mbali na haikawii na haichelewi, bali wakati wa Bwana ukifika utaona tayari umekamilika kama vile Kristo alivyotuahidi. Kwa hivyo wapendwa, msinyamaze, kazaneni kumtafuta Yesu Kristo. Kama kijana usichoke. Amina. Jaribu kupambana na kuomba kila wakati, kila dakika. Unajua kama kijana inatakikana tunapokaa na rafiki yako anapokubadilisha, kumbuka Yerusalemu. Yaani mkumbuke tu Yesu. Je, mimi huku kwenda kwangu kanisani kila siku, kwa nini hamsikii uchungu? Unajua mpaka usikie uchungu wa jambo, sivyo? Unaposikia uchungu wa kuja kanisani kila siku, utaimarika ili wenzako waje kuona ukipokea ushindi, sivyo? Kwa hivyo vijana wangu, napenda sana kuzungumzia haya kwa sababu ni mambo yenye msingi katika kijana. Na kijana si tutabaki kwa kijana. Ikiwa mimi nilikuwa kijana na sasa ni mama, sasa na baada ya miaka 10 na ukuja utakuwa mama. Je, utakuwa umeshikilia hivi? Utakuwa unasema mimi nilikuwa mjeuri, si ndio maana niko hivi. Usiwe hivyo. Imarika katika ujana wako. Imarika na ujengeke misingi. Maana hivi mlivyo ndio mnajenga miamba yenu ndani ya Yesu. Usifikirie Yesu tena anapenda wazee wazee. Yesu anapenda vijana. Ndio maana hata shetani naye, wewe unafikiri Mungu wako aliamrishwa kwa wazee? Na wakina nani anakula Mungu wako? Si ni vijana. Resho nyingi ya ukahaba nini wani inalenga vijana, kwa sababu vijana ndio wenye nguvu na vijana ndio dunia yetu ya kesho, ama vijana ndio wahubiri wetu wa kesho. Ndio maana shetani anataka kuwabeba nyinyi. Ndio maana tunaambiwa inuka uangaze, maana nuru yako itakuzukia, utapata mabadiliko ndani ya Yesu. Kwa hivyo usichoke, zidi kunyenyekea, zidi kuvumilia ndani ya Yesu. Yesu atakupatia msingi ulio bora. Unapojenga msingi wako ndani ya Yesu, hakuna vile mwanadamu atakutenganisha. Amina. Mwanzo nyinyi watoto mwenye mko boarding, ni vituko huko mnaviona, na ikiwa huna Yesu ndani yako. Kwa hivyo ni muhimu unapokaa hata shuleni ujue mimi mamangu amenilea kwa msingi gani. Kuna mtoto mwingine uko pale na mamake amemlea katika njia ya udevil. Sikupenda kwake, aliona mamake yuko misingi ya mapepo, naye akaimarika kimapepo. Ndio maana akikupata pale, kama ni pesa kwake si shida. Yaani nakwambia sisi kwetu pesa si shida. Matumizi ndio watu tuna shida, tunashinda hizi pesa tuzitumia nini? Sivyo? Kwa hivyo wewe kama ni mtu wa kubebwa bebwa na pesa, so unaingia huko. Kwa hivyo lazima uimarike. Ujue mimi nimekanda msingi gani na nikiona hili nitasimama upande gani. Amina. Uweke neno ndani lako katika kijana ili ukaimarike. Tuendelee mama.
Biblia inasema, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako.
Amina. Na
Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
amina. Biblia inasema nawe utabadilishwa jina jipya na utabadilishwa katika mataifa. Hautakuwa vile jinsi ulivyo. Yaani jinsi umekaa ukidharauliwa. Imagine kila mtu anakunyoshea kidole. Yule msichana yule hata akifanikiwa ni Mungu tu. Si mnaona watu wakiambiwa hivyo? Mnalelewa katika maisha ya kutatanisha mpaka mtu anasema yule kijana, siamini. Mamake anang'ang'ana pale lakini hakuna kitu kitafaulu. Lakini kama we mwenyewe umeweka msingi ndani ya Yesu, lazima wa Yesu atakutambulisha kama nani. Isikujalishwa na dharauliwa namna gani. Wengine wanaambiwa mnavuta bangi nyinyi na kumbe hata mvuti.
Yule mtoto ana tabia mbaya kama nini, lakini kumbe wewe hufanyi. Yesu atakuja kudhihirisha ndani ya mataifa. Amina. Tutakuja kula pilau bwana hapa. Hapa si mbali, hapa hapa tu. Unatuketisha, tunakunywa chai yetu, na wewe tunakushikanisha na mtu wako na unaenda. Na hivyo ndivyo Yesu anavyotaka. Lazima uvumilie. Kitu yani nataka kuzungumzia, upewe roho ya kuvumilia. Na unapoambiwa ni dhambi, acha iwe dhambi hata ndani ya roho yako. Usiambiwe mwanangu hiki kitu nafanya ni vibaya, mama anapenda kunionea. Unajua hatuwezi kukuonea, na kuonea si ningekuua basi ukiwa mdogo. Wakati unaniomba viazi, si ningekupa pilipili na ukawashwa, sivyo? Kwa nini ukiwa mdogo ukiomba viazi nakupa viazi? Alafu leo ukiwa msichana mkubwa kama wewe, eti nikuonee? Nitakuonea wewe macho yako hayaoni? Kama macho yako yanaona, mimi nitakuonea vipi? Siwezi nikakuonea. Kitu chochote kinachozungumzwa ndani yako, jua ni dhambi, na sasa ushajua dhambi, ukaimarike katika ndani ya roho ili vije vidhihirike katika mataifa. Amina. Sasa hivyo ndivyo tunavyongojea. Tuje tumuone Ivone na drive pale. Mwenyewe ni njoka anaenda kule na miguu, ameendesha kwa timtim. Si ndivyo hivyo? Ananikumbuka ni yule alikuwa mwalimu wangu. Nasikia wivu, mimi naogopa gari nakimbia nchi mbili. Atakuja mami ni ingia kwa gari yangu maana ulinifundisha sana. Sasa hivyo ndivyo tunavyoomba. Hivyo ndivyo tunavyoomba. Lakini je, kitambo fikie pale, wewe utakuwa wapi? Je, utakuwa umekaa katika misingi ya Kristo? Je, utakuwa umekaa katika njia iliyonyooka ama utaenda hivi? Ah, mamangu hanioni. Mimi sikuoni, lakini aliyejua naona. Na kama aliyejua naona, anasema kila kitu kitakuwa wazi. Hutamaliza miaka 10 kitaibuka. Nani atakuwa ameaibika? Si wewe? Kwa hivyo kitu iliyoko, kaa katika misingi imara, utambulikane katika kijiji chenu. Kila mtu anajua, yule kijana alikuwa akienda na mamake kanisani, maji. Mvua yanyesha, jua lawaka, ni yeye na mamake tu nyuma kwa kanisani. Sasa kijana, hata imagine wasichana wanapenda vilivyo bora. Si ajabu wakagongana kama wasichana sita, wote wanataka yani wewe wasichana wanakupenda uwaoe. Sivyo? Kwa sababu gani? Wamekuona katika discipline umesimama vizuri. Unajua kila mtu anapenda kilicho kizuri. Je, wewe unapendwa kwa wale walio wazuri? Sivyo? Lazima ujiangalie, je, mimi haya maisha nayoishi ninapendwa kwa uzuri ama ninapendwa kwa ubaya? Na kama napendwa kwa ubaya, hujapoteza muda, ni wakati wa kubadilika sasa. Ubadilike ili mataifa waje wajue hakika yule msichana alikuwa ni mjeuri, lakini ujeuri wake ulikuwa wa Yesu. Amina. Mimi napenda hata kama utaniita mjeuri na ni wa Yesu, na shida mimi. Maana ukiweka neno ndani yako, hakuna vile mwanadamu atakutatanisha ndani ya maisha yako. Hakuna vile mtu atatoka kutoka nje aje kugonganisha katika maisha yako. Utaimarika tu sawa. Hata ukiwa darasani mwalimu wako atakuona uko sawa. Katika njia zako Kristo atakuona uko sawa. Hasa kitu ya pili ikiwa ni heshima. Si shuleni mnafundishwa nidhamu? Ni kitu gani hamfundishwi? Ni majina tu yanabadilika. Heshima, nidhamu, uwe na busara, zote hizo ni mtu mzima. Nitamani nikija pale, nyumba ni safi, vyombo ni visafi, na ushashughulika, umeona giza linaingia, ushaanza kujiandaa kupika, sivyo? Ile ndio kibinadamu ama ndio utu uzima. Lakini kama utu uzima wako, mbona mvua yanyesha na mattress iko nje, hata na raha basi. Yaani hata mtu ufanye hivi, baadaye pa kulala giza limeingia hauna. Hiyo ni akili kweli? Mama ndo anaingia kutoka sokoni akija kuangalia, mattress imenyesha. Hata nilikuwa inaiganda lakini sikufikiria kuiondoa. Wewe kweli ni mtu mzima ama ni mtu ulieje? Tukubebeje yani? Sivyo? Umeona gesi imewaka, hakuna kitu kinapikwa pale. Kama mtu mzima suppose ufanye nini? Ama utasema sikuiwasha mimi. Ah, hiyo mimi sikuiwasha mimi. Sasa mtoto aharibu hata mtu mzima ukiwa pale. Maana nyinyi mkiwa kwa nyumba nyinyi watu wazima nyinyi. Maana mama yenu akiondoka amewachia nyinyi nyumba, sivyo? Mnaachiwa nyumba kwa masaa. Na ile sasa natakana uimarike, unaiva mpole mpole, pole pole ndio uje upate nyumba yako uive vyenyewe. Sasa hiki kidogo kidogo mwanangu, nikija sukari imechanganywa na chumvi. Mbona ukipata nyumba si utaletwa na asubuhi hapa? Maana wewe ndio pika sima ya chumvi kule. Maji yachemka, badala weke unga watia chumvi. Wasonga sima ya chumvi. Waletwa na asubuhi yenyewe na sufuria yako ya chumvi hapa. Maana hata akiletwa mimi nasema hata mimi mwenyewe nilijua tu tamrudisha, maana huyu kuna vituko na vinaonyesha hata mwenyewe nashangaa. Maji ya sima na Chemka mwanangu, pika chumvi, ndivyo alivyo. Hasa kwa mzazi wako nikisema ndivyo alivyo, utakuwa na imani kweli? Unajua hata kama nitakutetea sikatai. Hata kama nitakutetea kama msichana wangu, je, wewe nawe katika kule ninapokutetea ni mangapi unayafanya ya kufurahisha mtu? Amina. Ndio mwanadamu tunasema si mkamilifu, una lazima mengine umtetee. Je, nitakutetea vipi ikiwa we mwenyewe uwazunguka? Yaani umekuwa mvulana mkubwa na unazunguka wataka pesa kwangu ndio ule chakula. Leo hii kuja na msichana wenyewe. Wewe unafikiri sio kuna na kazi ngumu? Ufanyi kazi, waje kwangu mama, basi leo kule niko kavu. Leo nimkupa, kesho nitakupa, kesho kutwa nitakupa kweli. Unakuwa mzigo. Kama maandiko yanavyosema katika Mithali 10. Usipofurahisha babaye unakuwa mzigo wa mama. Utakuwa mzigo kwangu, ambapo pia haifai. Ndio maana tunawaambia muimarike katika misingi ya Yesu ili mjeibuka katika mataifa, katika kijiji unachokaa. Ndio ulidharauliwa katika kijiji unachokaa kwa sababu wajifanya special, wavaa nguo ndefu, wavaa nini, alafu mwisho wa siku uaibike. Hiyo itakuwa ni ujinga wako. Vaa nguo ndefu, ustiri vilivyo vya ndani, vije viwe ushindi katika taifa, vije viwe ushindi katika kijiji chako, vije uwe ushindi katika popote unapoishi. Hata na marafiki pia watakushangaa. Uonaje sasa ukiwa hapa unapigia watu wa kule unasoma? Rafiki yangu, unajua mimi sasa hivi kuna pre-wedding yangu, njooni. Wewe unafikiri utafurahia mara ngapi wewe? Si mara mbili. Wale wa kijiji cha kwenu, wale marafiki uliosoma nao, wale wanaofanya kazi na mimi nami na marafiki zangu. Utabeba zawadi namna gani? Si nyingi. Hata zingine zitakushinda kwa sababu ya kutii na kuvumilia na ukangojea wakati wa Bwana ukaangazwa, sivyo? Mama wanga napenda ikiwa mimi mwenyewe nilijua wokovu nikiwa kijana. Mimi ndio maana napenda kukaa na vijana kwa sababu wokovu wangu mimi niliokoka nikiwa kijana na sikupoteza hata sekunde moja, kwa sababu nilikuwa napenda kukaa ndani ya Yesu na niwe mshindi katika wokovu. Na nilishinda, by the way. Nilishinda katika ujana wangu. Nilikaa na mume mmoja na nikazaa naye na mpaka leo bado sijajuta kwa nini. Sijakuwa na maswali, bado ninafurahia wokovu wa Yesu kwa sababu Yesu hakuweka msingi. Hebu tusome Zaburi 25. Yesu hakukiweka katika misingi yake, mwanadamu hawezi tingisa. Kuwake jua, kunyeshe mvua, hiyo haitingisiki. Weka misingi ndani ya Yesu kuanzia saa hii. Usiache kuweka misingi eti kwa mama. Lolote atakalokupata hata shuleni. Mama, unajua huyu hapa ni mchokozi. Mimi namuona. Anakuchokoza ndiyo, mimi namuona. Kwa nini usiombe Yesu akutenganishe na mchokozi? Sivyo? Uweze kujisimamia mwenyewe.
Kitabu ni Zaburi 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa pili. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu.
Amina. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hilo neno ukiliweka ndani yako, uwe shuleni, uwe nyumbani, uwe njiani, yaani unapotembea tu unajua Bwana ndiye mchungaji wangu. Hata kuwa kuna wimbi namna gani la usiku linapita, Bwana atakuzunguka. Hata kuwe na kitu gani kimejificha, Bwana atakuzunguka, hata kuacha aibike. Unajua kitu Yesu hapendi ni aibu. Ile aibu ya fulani mbona imekuwa hivi? Yesu wanga hapendi. Ndio Bwana akasema yule atakayekuwa mchungaji wangu, nitamficha, sitamwacha aibike. Lazima nitakuzunguka na kaukuta fulani, watu wasikuone ama mahadui wasikuone. Je, unapozungukwa nawe unasimama vipi? Sivyo? Maana kuna kuzungukwa, utazungukwa. Je, unapozungukwa wewe unasimama vipi? Amina. So usiku kunakuwa na baridi. Na kama ile shiti imewekewa pale, si ndio? Kitanda kina shiti, kuna kitanda, kuna shiti, kuna baridi. Baridi ikija haionekani na kupita, sivyo? Lakini utakaposikia mwili umeingia baridi, usipojifunika ile shiti, utatetemeka. Ndivyo hivyo sasa saa hii venye uko leo. Raha iko na kuna vitu vya muda, sivyo? Na usipotii saa ile raha utaipata pale? Hawezi pata. Usipovumilia ile raha pale utapata kusikia tu. Utakuwa kusikia na sikio hili hili. Kuna kelele alia, lakini mziki hapa. Sivyo? Hukungoja maembe yakaiva. Hukungojea. Na kama hukungojea, ukiyabaki ukiyasikia. Lakini kama utasubiri wakati wa Bwana, Yesu awe mchungaji wako kuanzia sasa, Kijana, Yesu ukimweka mchungaji wako hata uzeeke, Yesu atakuwa mchungaji wako. Mimi naishi tu, Yesu ni mchungaji wangu na sipungukiwi na kitu. By the way, haya maandiko nayapenda, maana sijaipungukiwa na kitu. Ni kitu gani nataka nisipate? Kwa sababu nimetumainia roho yangu ndani ya Kristo. Je, wewe ikiwa roho yako ndani ya Yesu hukuitumainia, unatarajia nini? Tumainia kwa wakati unasoma, mwambie Yesu, natumainia roho yangu ndani ya Yesu, nifanikiwe katika hii nafsi yenye niko. Ndio mimi huwa nasema kila siku, huwezi omba gari na huna parking. Mimi sasa nikiomba gari na siwezi kuiendesha, sitakuwa pale kama scrap tu. Gari hii imeletwa na usiku na siwezi kuiendesha mle ndani, sina kitu nafanya. Basi ndio nyinyi sasa hivi wenye mko mnatamani vitu ambavyo viko hai kuliko maisha yenu. Omba kile ambacho uko nacho kwa sasa. Kama ni mambo ya shule, ombea shule. Umemaliza kusoma unahitaji kazi, ombea kazi. Umemaliza, umepata kazi, unahitaji mume, ombea mume. Full stop. Uende kwa njia ya heri. Lakini usiwe na vitu vingine unafanya kwa siri. Yesu hana siri. Hana siri, acha niwaambie. Hana siri kabisa. Ndio maana akatoa mwanawe kwa wazi. Akamtoa kwa wazi. Hakumtoa akiwa amembeba mama mmoja tena anasemekana, ah, huyu ni Yesu nimemwokota njiani. Ah, alivifanya kwa wazi ili kila mtu avidhihirishe. Na ndivyo hivyo hata katika ujana wenu. Mkifanya kwa siri vitaibuka kwa wazi. Kwa hivyo lazima msimame, muweke Yesu kuwa mchungaji wenu. Endelea mtoto mchungaji Sifa.
Mstari wa 3. Huinusha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami.
Amina. Bwana anasema hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hata hautaathirika, atakuficha pamoja nawe. Kwa hivyo, je, wewe utakuwa umesimama wapi mpaka kimepangwa na kisifaulu ndani yako? Inahitaji Kristo ukae ndani yako, inahitaji Yesu asimame mwenyewe ndani yako, na wewe ukishika sheria zake, ushike tu sheria zake, ushike uamuzi wako, nawe pale ndipo utamuona Kristo akifanya kazi katika ujana wako. Ujana ni mzuri by the way. Juzi nilikuwa Mtwapa kule, kuna mama tu mtu mzima, mama mtu mzima kabisa, yuko na sijui kibaa chake pale. Sisi watu tunaomba maji pale kwake, tukaenda pale tukamwambia, mami, tusaidie na maji, tutakuwa tunanunua tunalipa. Sasa yule kijana wangu alimuita auntie, auntie, waweza tusaidia na maji? Unajua mama alitamka nini? Sihitaji kuitwa auntie, mimi naitwa Ana, na ni mtu mzima. Mimi si auntie yenu, mimi naitwa Ana, niiteni Ana. Unaona, kufikiria anataka jina gani? Anataka rudi kijana, lakini muda haupo upande wake. Halafu nyinyi mko vijana, mwataka kuharibu ujana wenu, na wengine wamezeeka wanahitaji kuwa vijana. Mbona mko hivyo? Kuwa na msingi huu, wakati mko nao huu mtakuja utamani huu, mtakuja utamani uitwe kijana, na kumbe wakati wote kwa umezeeka. Sawa? Imagine mama mtu mzima anasema hataki kuitwa auntie, yuataka aitwe Ana. Amemaanisha nini? Anataka awe kijana, lakini haiwezekani kwa sababu umri wake umechapa. Hata mwenyewe ukimwona unaweza muita hata nyanya, lakini kwa sababu ya muda wake venye anapenda, anataka arudi kijana. Kwa hivyo kitu yenye iko, furahia ujana wako, usione ujana wako kwa kikwazo. Ujana wako ni wa muhimu, furahia ujana wako, naye Yesu akikulinda katika mabaya yote hautaathirika. Na we mwenyewe ukiangalia, ukizingatia unatembea na nani, hilo tu. Wewe popote unapoenda, jiulize katika roho yako, je, mimi ninatembea na nani? Marafiki zangu ni wakina nani? Weza kuwa umelelewa katika msingi wa imani, unaenda katika vitengele vizuri vyenye mafundisho ya Kristo, lakini je, wale marafiki zako ni wakina nani? Ukipata marafiki wazuri, utaishi na uwepo wa Yesu. Ukipata marafiki wabaya, utapokonywa ule uwepo wa Yesu na ubaki katika ulimwengu wa dunia, ukijiita wa kiroho, lakini ulimwengu ulionao ni wa dunia, ni wa dunia. Malizia mama.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mstari wa 5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi zangu. Nitarudia mstari wa 5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu Zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amina. Sasa si mnaona Yesu anakuandalia meza mbele ya watesi wako. Kwa hivyo kitu ni hivyo, ni kukaa katika misingi iliyojengeka ya imani. Nawe pale ukikaa katika namna hiyo utamwona Kristo. Simbarikiwe tuna hayo. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama Baba, tumehubiri kwa ajili ya vijana wetu, tukafundishana. Yesu, tuongoze katika neno hili. Wanaporudi mashuleni, Yesu, waongoze vyema, ukatazame ndani ya roho zao, wakakumbuke mafundisho haya, wanakaa na wakina nani na wanatembea na wakina nani, ili Baba neno lako likawe imara ndani ya roho zao, likajengeke hata katika njia zao, katika wazazi wao. Acha Yesu ukatuimarisha, maana hakika peke yetu hatutaweza, kwa kuwa wewe ni mwaminifu na unaweza na unatenda. Nani katika jina lako Yesu tunaomba na hata kuamini. Amina. Asante. Nasikia usingizi.
Kwa